Ule uchawi uliotolewa kule Balibali, mtoto wake kaolewa huko. Sasa ulivyofungua ile familia, akawa anamhadisia jirani yake, yaani si unaona, anaambia watoe ushirikina huko, nani amepeleka huko? Anamwambia mtoto wangu atoe sadaka. Nikamwambia mama, hamna mtu nabii alimwambia atoe sadaka ya ukombozi.
Kumbe yeye alikuwa anachukia, anasema sasa ameshatoa asitake hela. Bali sisi tunataka tunafungua bure.
Akawa anasema yani huyu baba ni mchonganishi. Bwanangu mimi akamwambia hapo, alikuwa amekaa hapo nje, akamwambia kwani yeye huyo baba alikuwa anajua kwamba kuna familia kuna msiba, mama acha hayo maneno.
Unaona sasa mwingine mwenye akili kama huyo. Yaani sehemu sisi hatumjui, hatujai kufika, hatujui hata ile boma. Yule baba akamwambia pale pale kama yule dada. Ambia achana na hiyo. Wewe hebu jibu hili swali haraka haraka. Kwa hiyo
Akamwambia mama acha hayo maneno, acha maneno ya watu wako. Sababu saa hiyo hiyo mchungaji wake kama amekuja akawa anaongea pale. Wanangu akaniambia mawili wewe ni maombi, nikamwambia naenda.
Mama Wini unaenda maombi? Yes, naenda. Na ngoja niwaambie sasa wale marafiki zenu wa pale Ngara, mtarudi. Nyie cha kufanya tuendelee, tuna maombi ya siku 8 hapa. Tukimaliza, ngoja nitakwambia kitu tutafanya.